Karibu sana mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Uko nami mfanyabiashara wako Tadei Tesha. Maafisa wa usafirishaji pamoja na baadhi ya wafanyabiashara katika kituo cha daraja dogo kilichopo Ilazo jijini Dodoma wameshukuru serikali kwa kuanza ujenzi wa barabara katika eneo hilo, ambapo wamesema kukamilika kwa barabara hiyo kutasaidia kuongeza kasi ya wananchi kujikwamua kiuchumi. Dodoma TV imewatembelea na kufanya mahojiano nao, ambapo wamesema kuwa hapo awali barabara hiyo ilikuwa na changamoto hususan katika kipindi cha mvua, jambo lililopelekea kufanya shughuli zao kwa tabu.
Awali tulikuwa tunapata changamoto nyingi, mfano kipindi cha mvua tulikuwa tunapata shida sana ya matope, alafu pia hata wateja wetu pia walikuwa wanapungua. Watumiaji wa barabara kwa kutumia vyombo vya usafiri vya pikipiki walikuwa wanapungua kwa sababu ya changamoto ya matope.
Sawa.
Fursa za kiuchumi kwa upande wetu sisi wafanyabiashara wa usafirishaji, kwa upande wetu najua mauzo yetu yataongezeka, tutapata wateja wengi, lakini pia kuna ukienda hapo mbele utakuta kuna frame za maduka. Ninaamini kabisa kwamba kwa kipindi ambacho barabara itaanza kufanya kazi, biashara zitaongezeka, mauzo yataongezeka.
Fursa itakuwa imepanda kiasi kwa sababu wateja wengi sana walikuwa wanapenda kukimbilia kwenye njia za lami hizi, kwa mfano kama maeneo ya Meliwa huko. Hapa walishapungua kwa ajili ya kipindi cha mvua ndio tunapataga madhara makubwa sana. Lakini kipindi cha kiangazi kwa mfano kama saizi kunakuwa afadhali, lakini sio sana.
Kupitia viongozi mbalimbali wa mitaa kuendelea kutoa elimu pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote wanaohusika na kuharibu barabara pamoja na miundombinu mingine inayojengwa na serikali.
Kwa hiyo watu wote, bodaboda wote au kijiwe kimoja ndo wanashutumiwa kwamba kijiwe hiki hapa ndo wanaharibu hiyo miundombinu. Kumbe ni watu wa kutoka mbali ndo wanakuja kutuharibia. Hivi kutosha ni kwamba serikali iwe inatembelea kila kijiwe, inatoa tahadhari au inawaelimisha wale bodaboda wa pale kijiweni.
Barabara imekuwa na mchango mkubwa katika kuwasaidia wananchi wengi kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kufanya biashara ndogo ndogo.
Dodoma TV tunasema asante.